Mama afande, mbele yako mkaguzi msaidizi Mwinuka, askari wako timamu kwa ajili ya kusikiliza. Karibu.
Leo tulipanga tukaona iwe siku ya polisi na familia zetu, kwa maana kwamba tujumuike pamoja sisi askari wote pamoja na familia zetu, tuage mwaka ulioisha, tukaribishe mwaka unaoanza, kwa kutathmini pengine tumefanya kazi gani kwa kipindi kilichopita na kupanga mikakati ya mwaka unaoanza, tuone wapi tumefanya, tumefanikiwa nini, nini kimewezesha tufanikiwe, lakini wapi tumekwama, nini kimesababisha tukwame, ili turekebishe hapo. Sasa haya tutayafanya leo kwa maana ya kuonyesha jamii, tutatembea pamoja. Baadaye tutakuwa na michezo, wa kushindana kuvuta kamba, tuone kati ya maafisa na askari wa rank and file, tuone nani zaidi. Baada ya hapo tutakuwa na mchezo wa kufukuza kuku. Mawipi mtafukuza kuku, atakayemkamata huyo kuku wa kwake. Wakaguzi na maafisa na sisi tutafukuza kuku, atakayebahatika kumkamata huyo kuku ni wa kwake. Lakini bado tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu, timu ya polisi Maswa na timu ya wananchi jamii ya hapa Maswa. Lengo letu pia ni kuionyesha jamii isitukimbie, iwe karibu na sisi, itusogelee, tuwe nao karibu, kwa maana tunafanya kazi ya kuwalinda wao. Sasa wakituogopa itatuia vigumu sana namna ya kuwalinda, wakitusogelea tutawalinda kwa urahisi zaidi. Wazi.
Kwa maana ni siku ya familia ya kipolisi tukishirikiana vile vile na wananchi au wakazi wa Maswa. Sasa katika shughuli zetu tumeandaa kama vile tamasha la michezo, kwa maana michezo ni furaha, michezo ni ushirikiano kati yetu sisi jeshi la polisi pamoja na wananchi wa wilaya ya Maswa. Lengo kubwa hasa kupata mashirikiano mazima au kuwa karibu na wananchi. Yani raia watuelewe sisi kwamba na sisi ni raia wenzao, isipokuwa swala la kazi kazi tu, lakini raia, kuna raia mfanyabiashara, kuna raia daktari, kuna raia anafanya kazi zingine za uzalishaji mali. Sasa sisi ni raia, lakini ni tuko katika fani au katika profession ya jeshi la polisi. Sasa katika tamasha letu tumeandaa michezo mbalimbali. Kwanza tulianza kutembea kwa miguu, kwa maana tumetembea mji mzima wa Maswa tukishirikiana na raia, tukiimba nyimbo, hamasa, masuala ya ushirikiano, masuala ya polisi jamii, kuelimisha wananchi nini maana ya polisi jamii. Then tukafika katika kiwanja chetu hiki cha Nguzo Nane kuendelea na michezo mingine. Tumefanya michezo wa riadha, mbio, yani mita 100 wanawake wa polisi pamoja na raia. Vile vile tukafanya mchezo mwingine, tukajumuika katika mchezo wa kuvuta kamba, kwa maana kuna maafisa wa jeshi la polisi kuanzia ngazi ya mkaguzi mpaka ngazi ya afisa. Tukavuta kamba pamoja na wale askari wa renki ya tufali, kwa maana askari wa vyeo mbalimbali. Tulipomaliza hapo, tumekwenda sasa katika mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana kuna timu ya polisi, jeshi la polisi Maswa pamoja na Maswa Stars. Sasa ni mchezo sasa hivi unaendelea, na lengo kubwa hasa ni hiyo ushirikiano. Hawa raia wasidhani kwamba jeshi la polisi ni maadui. Jeshi la polisi ni raia kama wao, isipokuwa tunatofautiana katika masuala ya kazi. Kwa hiyo tutashirikiana na tutaendelea zaidi kuwa karibu na wananchi hasa wa wilaya Maswa ili kufanikisha zoezi zima la kukomesha uhalifu katika wilaya yetu. Sasa tunataka wilaya yetu ya Maswa sasa mtu atembee hata usiku saa 9, saa 10 awe huru, kwa maana hawa tunaocheza nao ni raia. Tutawaelimisha nini maana ya uhalifu, athari za uhalifu. Kubwa la kuleta tamasha hili ni kuwaonyesha wananchi kwamba sisi sio maadui, tuko karibu na wao, tutacheza nao, tutakula nao, tutakunywa nao. Kwa hiyo wanapoona hivyo na sisi tukawa hapa, tukawa tuna neno la kueleza hasa masuala ya uhalifu, kwa kweli tutakuwa tumesambaratisha uhalifu katika wilaya yetu ya Maswa.
Semela.